Makofi mengi kabisa.
Makofi na shangwe kwa Yesu Kristo.
Vigelegele vingi pamoja.
Asante, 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 asante.
Vigelegele vya kutosha.
Watahubiriwa. Dakika 15 nyingi alizitumia Paulo, watu 3,000 na kitu waliweza kuokolewa. Na hata dakika hizi usijalishe ule muda ni mkubwa sana. Yesu yuko hapa, atazitumia vizuri dakika hizo na utaelewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ongezea Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Weka makofi kwa Yesu na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninayo furaha tena katika siku ya leo Mungu kutupatia nafasi ya kuweza kumega mkate wa uzima katika mkutano huu ambao tumeuanza katika siku ya kwanza mpaka siku hii tulionayo. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa nafasi ya kipekee ambayo ametujalia kufika tena majira haya ya siku ya leo. Tarajia kubadilishwa kwa njia ya neno lake. Basi mimi nisichukue nafasi sana, kwa sababu kidogo yale yalikuwa yanaendelea yote yalikuwa yamepangwa katika neno ama katika Bwana, na nina imani ni matakatifu tu yameendelea. Na hata hivyo tunapaswa kumshukuru Mungu. Ratiba yetu imekwenda sana, hatuwezi kuendelea na vitu vingine. Basi twende moja kwa moja katika kumega mkate wa uzima. Funika macho yako tupate kuomba sasa. Mfalme wa wafalme, muda umefika. Mwanao ninahitaji unitumie kama chombo kinachonena. Dakika chache hizi ninaomba unisaidie kanene zilizo pointi chache, na mtu huyu akabadilike. Asante Mfalme, kwa sababu utaondoa masikio ya mwilini, utaleta masikio ya rohoni watu hawa wakapata kukuelewa. Asante Mfalme, utakaa kwetu sasa kwa dakika hizi, utanena na watu wako katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Katika siku ya leo, wana na binti za Mungu, nataka tujifunze habari nyeti sana ambazo zinaogopwa katika ulimwengu na kwenye mikutano, lakini kwa sababu Kristo ameniita katika ulimwengu ulioharibika ili niweze kunena yale yanayoogopwa na wengi, na ndiyo maana kaniacha kwenye ajali kwa lengo la kusimama katika injili ya nyakati za mwisho. Wakati tunaenda kumalizia mkutano wetu, isingekuwa jambo zuri kabisa kuendelea kuhubiri injili ya kuweza kuburudika na tukasahau kuendelea kusema injili zenye upanga ambao ni mkali kabisa, unaohitaji uweze kutengeneza maisha yako. Haleluya, haleluya. Makutano, nina imani kabisa nataka kuzungumza na wewe habari ya kutambua majira tuliyonayo. Ni majira ya hatari sana kuliko unavyofikiria. Basi katika somo langu la leo nataka tujifunze mambo mawili machache, lakini ni nyeti sana. Katika Ufunuo 17 na ule mstari wa kwanza tunataka tuende tukaangalie habari moja hapo. Msomaji wangu naomba uwe standby, tukimbie haraka haraka. Ni somo nyeti, lilikuwa inahitaji muda, lakini Roho wa Mungu atanisaidia niweze kulifafanua kwa haraka na watu wapate kuelewa na kuchagua njia ya kuiendea. Haleluya.
Akaja mmoja wa wale malaika saba
Akaja mmoja wa wale malaika saba tena na vitasa saba, akaniambia akasema,
wenye vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
njoo nikakuonyeshe hukumu ya yule kahaba mkuu
aketie juu ya maji mengi,
ameketi juu ya maji mengi,
ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya
wafalme wa nchi wamezini naye, na wale wamekaa kwenye nchi wamelevya kwa mafundisho,
kwa mvinyo ya uasherati wake.
kwa mvinyo wa uasherati wake.
Akanichukua katika roho hata jangwani,
Akanichukua katika roho mpaka jangwani,
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
nikamkuta mwanamke ameketi juu ya mnyama, sio kwenye kiti,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
amejaa majina ya makufuru.
mwenye vichwa saba na pembe 10,
Yeye huyu mnyama ana vichwa saba na pembe 10,
na Mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Mwanamke yule alikuwa amevikwa rangi ya zambarau mavazi yake, tena na nyekundu,
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu
amepambwa kwa dhahabu
na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu
na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu tena mkononi mwake
mkononi mwake kilichojaa machukizo na machafu ya uasherati wake.
kimejaa machukizo, machafu ya uasherati.
Na katika kipaji cha uso wake
Na mbele ya kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa
kulikuwa na jina la siri limeandikwa, tena ni la siri.
la siri, Baba Babeli Mkuu.
Rudia vizuri kidogo hapo.
Na katika kipaji cha uso wake
Na katika kipaji cha yule mwanamke mbele ya uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
alikuwa na jina la siri limeandikwa, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu
Nikamwona yule mwanamke alikuwa amelewa kwa damu ya watakatifu
na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu
Nami nilipomwona nikamstaajabia yule mwanamke ni wa ajabu, ajabu kuu ambayo haiwezekani kuona.
ajabu kuu. Na yule malaika akaniambia,
Achia hapo hapo. Sikiliza mtu wa Mungu, dakika chache. Ukisoma katika habari ya ufunuo unabii, makanisa mengi yamekataa habari ya ufunuo. Wachungaji wengi wanaogopa kusema ukweli, wainjilisti wengi wanaogopa kusema ukweli. Wapo watu ambao wanaijua kweli, wanaificha kwenye maisha yako, lakini ni hatari sana kufichwa ukweli ukaelezwa uongo. Jioni ya leo nataka nikwambie, Yohana alipokuwa katika kisiwa cha Patmo, malaika akamjia akamwambia, sikiliza Yohana, nataka nikakuonyeshe hukumu ya yule mwanamke kahaba. Sikiliza nikwambie, Yohana akakubali, akamtii malaika, wakaelekea jangwani, akamkuta mwanamke ameketi, lakini yule mwanamke hakuwa ameketi kwenye kiti. Yule mwanamke aliketi juu ya mnyama. Maana yake ni kwamba mwanamke yule alikuwa amevaa mavazi, yani yamepambwa kwa lulu, yamepambwa kwa dhahabu, yamepambwa kwa namna ya mapambo ya tofauti tofauti. Maana yake alikuwa amepambwa pia kwa zambarau, ni mavazi yenye kuvutia. Yohana alipomuona mwanamke huyu ameketi juu ya mnyama, tena yule mnyama pia hakuwa mweupe, yule mnyama alikuwa ni mwekundu sana. Yohana akazidi kustajabu, yani namna alivyostajabu, hakuwahi kustajabu namna alivyomuona yule mwanamke. Alimshangaa kwa sababu mahala alipokuwa amekaa, alikuwa amekaa juu ya mnyama, lakini yule mnyama alikuwa ni mwekundu sana. Lakini kutokana na mna, najua umesomewa sana mafungu kuchukua huku na kuchukua huku, lakini nitegee sikio, utaenda kusoma mwenyewe uelewe fasili zake jioni ya leo. Nataka nikufungue uelewe mahala ulipo na wapi unaelekea. Kwa jina la Yesu lazima tumuone Yesu kwa njia ya neno lake jioni ya leo. Kubali kuelewa jina la Yesu linatosha kwenye maisha yako. Haleluya, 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 haleluya. Nisikilize vizuri, nataka nikufundishe kitu kichache, dakika mbili, lakini chenye pointi juu ya ulimwengu tulionao. Sikiliza nikwambie, Biblia inaeleza akamkuta mwanamke. Sasa kwa lugha ya Biblia naanza nikufundishe. Ukisikiliza Ufunuo unazungumza habari ya mwanamke, usizanie ya kwamba ni mwanamke kama mwanamke. Lugha ya Biblia inatumia lugha ya mwanamke katika Ufunuo, maana yake ni kanisa. Kuna watu wananielewa vizuri. Ukikuta maandiko anasema nikamkuta mwanamke, akamuona mwanamke, maana yake kwa lugha ya Biblia, kutokana na muda siwezi kukusomea haraka haraka, lakini huo ndio ufunguo wa unabii uweze kuelewa. Yohana akamkuta mwanamke, maana yake kwa lugha ya kwanza ya Kibiblia anazungumza akamkuta, akalikuta kanisa. Kanisa hili alizungumza ni kanisa ambalo limepambwa.
Ni kanisa ambalo ukiliona kwa nje linavutia kwa macho yako, ukilitazama kwa nje linakuvutia kuingia ndani. Na ngoja nikwambie, Yohana akalikuta kanisa hilo limepambwa kwa dhahabu, limepambwa kwa namna ya kupendeza sana, lakini kanisa hili ni ndani yake lina machafuko. Kanisa hili ndani yake lina uovu, ndani yake lina ukahaba, ndani yake lina uasherati. Ni njia ya kuwapeleka watu motoni. Ni kanisa ambalo kwa nje linaonekana Yesu asifiwe. Ni kanisa ambalo lina unyenyekevu kama mwanakondoo. Ni kanisa ambalo linaonekana kana kwamba linawapeleka watu mbinguni, lakini ukishakubali kuvutiwa nje, ukishazama mle ndani kwa kuvutiwa, lazima uende jehanamu. Jioni ya leo nataka nikutangazie, usitishwe na marumaru ya nje, usitishwe na marumaru ya nje. Ingia ndani uchunguze. Nataka nikwambie mama yangu, tunaoenda mbinguni hatutishwi na mapambo, hatutishwi nje, tunatishwa na utakatifu ambao unafundishwa katika kanisa hilo. Lazima usimame mahala ambapo inafundishwa kweli. Haijalishi kuna udongo, haijalishi kuna mawe, haijalishi kuna mikeka wanakalia, haijalishi kuna nyasi wanaabudia, haijalishi hakuna simenti, lakini utakatifu uwe unahubiriwa ndani, lakini kweli inahubiriwa ndani, lakini injili yenye kuponya mioyo inahubiriwa ndani. Hatuendi kuabudu kwa sababu ya kanisa limejengwa vizuri. Hatuendi kuabudu kwa sababu ni kanisa kubwa duniani. Hatuendi kuabudu mahala kwa sababu kunaonekana kumejengwa na marumaru. Tunaenda kuabudu kutafuta utakatifu. Tunaenda kuabudu kutafuta utakatifu. Tunaenda kuabudu ambapo tunajua hapa ni mahala salama, hapa ni mahala pa kwenda mbinguni, hapa ni mahala pa kutupeleka mbinguni, hapa ni injili inahubiriwa. Ongeza makofi kama unanielewa jioni ya leo. Yohana akamkuta, akalikuta kanisa, akalitazama kwa nje, ni kanisa linavutia macho. Akalitazama kwa nje, ni kanisa linavutia, ni kanisa limepambwa kwa dhahabu. Na hili kanisa lipo duniani, limetanda makanisa mengi mpaka vijijini.
Amen. Amen.
Biblia inasema alipoliona Yohana akastaajabu jinsi ambavyo limekokota watu, jinsi ambavyo limeteka watu, jinsi ambavyo linawapeleka watu kuzimu, jinsi ambavyo watu wanazania wanaenda kwenye utakatifu, na wakiwa kwenye ibada wanasema sikiliza, kwa Yesu twende pole pole, tuko watakatifu. Bwana mbarikiwe na neema ya Bwana. Amen, amen, amen. Nataka nikwambie, unyenyekevu bila Yesu wa kweli ni zero. Unyenyekevu bila utakatifu wa kweli ni zero. Unyenyekevu bila utakatifu wa kweli ni zero. Lazima tuende katika ibada ya kweli. Lazima tusichanganye mambo. Lazima tusiwe wanafiki mbele za Bwana. Ninasema jioni ya leo, changamka, usije ukakokotwa kwa sababu ya nje. Changamka, usitishwe na urumbo la nje. Changamka, usitishwe na maneno ya nje. Lazima tufuate utakatifu. Haleluya. Kuna mtu hajanielewa bado? Akaniambia, Biblia inasema yule Yohana akaliona kanisa akastaajabu. Alipotazama lina mambo ya siri,
Amen.
mambo ambayo mafundisho yake yamewalevya watu.
Amen.
Mafundisho yake yanasema ni mafundisho ya siri, lakini yanawapotosha watu. Anasema na ile kanisa limewalevya watu, wakubwa kwa wadogo, mataifa, wachungaji pia wamekokotwa. Sikiliza nikwambie, hili kanisa Yohana analiona lina mafundisho ya makufuru, mafundisho ya mashetani, na watu wametega masikio, wamekwenda kusikiliza.
Kidogo usilewe, ushindwe kwa jina la Yesu. Kunywa ni kunywa tu, wewe ni mlevi tu, wewe ni mlevi tu. Kwa Yesu hakuna kunywa kidogo, maana ukisha kunywa umekunywa. Biblia inasema ole wake yeye yule amkaye asubuhi na kufuata kileo. Pombe kwa Yesu ni haramu, pombe kwa Yesu ni haramu. Hakuna cha kunywa kidogo usilewe. Hakuna andiko linaloruhusu pombe. Kama kanisa lako linaruhusu pombe, hilo ni kanisa la makahaba, hilo ni kanisa la mashetani, hilo kanisa la kuzimu. Toka kwenye kanisa hilo jioni ya leo, njoo kwa Yesu akusafishe kwa damu yake. Njoo kwa Yesu uje uabudu katika kweli. Hilo kanisa la makahaba toka kwa jina la Yesu. Leo Yesu anakuita, umpokee Yesu uje kwake, atakufanya kiumbe kipya. Hautatamani pombe tena, hautatamani ushirikina tena, hautatamani uzinzi tena, hautatamani ukahaba tena. Njoo kwa Yesu, jiunge na kundi la watakatifu. Toka kwenye makanisa ya uongo yenye mafundisho ya kikahaba, yenye mafundisho ya kupotosha watu. Sikiliza nikwambie, kama unanielewa, kwanza ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikia, ngoja nikwambie. Yohana akasema, akastaajabu alipoliona hilo kanisa lina mafundisho ya kutisha, yanatumia Biblia, wachungaji wake, viongozi wake, linatumia Biblia, linapotosha, na watu wamelevwa, wanatetea pombe. Kunywa kidogo usilewe, kunywa kidogo usilewe. Ndio maana maandiko yanasema na yule mwanamke ana jina la makufuru, la si mama mkuu wa makahaba. Maana yake hilo kanisa ni kiongozi wa makahaba duniani. Maana yake hili kanisa ni kanisa kubwa duniani, ni kanisa kubwa duniani, na lina watoto wake, limezaa watoto, na hao watoto wamekuja kwa sura ya kirokole, lakini wametokea kwenye kanisa wanaokubaliana hayo mafundisho, na utawajua kwa namna hiyo. Wapo hawatumii jina la hilo kanisa, lakini wanasema sisi hatuko kwenye kanisa hilo. Lakini ukitaka kujua wako kwenye kanisa hilo, wanakubaliana na mafundisho ya mama yao. Sikiliza vizuri. Anasema lina mafundisho, limelevya watu. Yesu anasema hakuna jina jingine mliopewa liwezalo kusamehe dhambi, liwezalo kutakasa. Lipo jina la Yesu peke yake, lakini jina hilo hakuna la kushinda na jina hilo. Cha ajabu ndani ya kanisa hilo linasema, oh, hapana, Bikira Maria amekwenda amepewa neema. Nataka nikwambie hakuna Bikira Maria awezaye kukusamehe dhambi. Yesu Kristo peke yake ndiye awezaye kusamehe dhambi yako. Ninatamka kwa ujasiri, Bikira Maria yeye amekufa, anamsubiri yeye huyo Yesu Kristo aweze kumfufua. Sikiliza, hakuna mtume yeyote awezaye kusamehe dhambi. Yupo Yesu Kristo wa Nazareti, aliweza kushinda vita, akapasua mpaka kuzimu. Ayayayayayayaya. Hata mitume unaowatumainia wamelala hapa, wanamsubiri.
Afufue, aje amfufue. Ongeza makofi kama unanielewa. Haleluya, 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 haleluya. Sikia, unabii huu wanauogopa kusema. Nichinjeni, nimesema. Sijatukana dini ya mtu na sijaisema. Natangaza habari za Yesu wa Nazareti ambaye awezaye kusamehe dhambi. Haleluya. Biblia haijasema tuombe kwa jina lolote. Hakuna mtume yeyote ambaye tumeambiwa tuombe hapo tukapitia kwa jina lake. Tumeambiwa kwa jina la Yesu. Ukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo, tunamwona Yesu aliingia patakatifu, yuko amepiga magoti akimwombea mtoto wako, akimwombea mume wako ili asifie kwenye dhambi. Na ndio maana Mungu akamtuma Yesu afe msalabani ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele, bali awe na uzima wa milele. Na ndio maana akasema hakuingia patakatifu pa duniani, maana yake hakuingia patakatifu, lakini aliingia patakatifu pa mbinguni. Maandiko anasema ndipo mahala hajatoka mpaka leo. Yuko ni kuhani, anatuombea kwa Baba, anatuombea tusifie kwenye dhambi, anatuombea tuifikirie toba ndani ya mkutano huu. Maana yake mbinguni na duniani hakuna awezaye kutuombea zaidi ya Yesu. Bikira Maria, narudia tena, huyo amekufa, usihangaike hata kutaja jina lake, halina maana mbinguni. Ni makelele mbinguni. Usifanye ibada za wafu, usifanye ibada za wafu, hizo ni ibada za miungu za mashetani. Nasema kwa jina la Yesu, hakuna mtume, hakuna nabii awezaye kuzidi jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza, na yule mwanamke amewalevya watu kwa mafundisho, amewalevya. Neno la Mungu linasema yule mwanamke niliyemuona, kwa lugha nyingine kanisa lile aliloliona, anaita kanisa mama lililoliona, manake linaitwa mama wa makahaba, manake lina watoto, limezaa. Hapa Mbeya limezaa, duniani limezaa, lakini linapeleka watu motoni, linapeleka watu kuzimu, na maelfu wamekwenda kwa sababu linapoonekana kwa nje linaonekana linavutia, tena linaonekana lina wastaarabu, lakini neno linatabiri. Maandiko yanasemaje? Na yule mwanamke ana jina la siri. Ni jina gani hii? Ni jina limeandikwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba duniani. Mama wa makahaba, manake ni kiongozi wa kanisa duniani ya mashetani yanayopeleka watu kuzimu. Manake lenyewe ndio kiongozi duniani. Kuna makanisa limezaa madogo madogo yanayomkusanyia shetani maelfu waende motoni, manake lenyewe ndio kiongozi. Mama wa makahaba, manake limezaa watoto. Lisingeitwa mama, huwezi kuitwa mama kama huna watoto. Sasa kwa nini inaitwa mama wa makahaba? Manake Huru mbele za Bwana. Mtu akisha kufa huwezi kumwombea na kubatilisha hatima yake, lakini kanisa hili limeshupalia watakatifu tuwaombee ibada za mashetani hizo, na watu wanasema amen, waitika amen, amina. Biblia inasema mwanadamu asipotengeneza yu hai, manake mlango wake wa kutubu umefungwa. Unapokufa, habari ya kutubu haipo, habari ya kusamehewa haipo, maisha yako yamefungwa. Jioni ya leo amua ukiwa mzima, jioni ya leo tengeneza ukiwa mzima. Hakuna mtu wa kuibatilisha hatima yako ukishakufa, hata zitolewe milioni 200. Yesu hawezi kupokea faini, hawezi kupokea chochote, hawezi kupokea rushwa ili usamehewe dhambi zako. Hata wakikesha na kulunga kulinda kulia mbele ya kaburi lako, hautapunguziwa habari ya adhabu. Kuna dini nyingine inazungumza eti tumwombea apunguziwe adhabu ya kaburi. Nani alikwambia? Nani ambaye amekwambia ukiomba maombi unapunguziwa adhabu ya kaburi? Unapunguza adhabu ya kaburi na kuimaliza. Haupunguzi, ni kuimaliza. Imalize uko hai, hakuna kupunguziwa. Kipigo kwa kwenda mbele. Ukiona hivyo ndio watoto wake limezaa, lakini wanajifanya kana kwamba wapo. Ila angalia mafundisho ya asili yamewalevya watu na wanatetea kwenye ibada za msiba. Tunaomba upunguze adhabu ya kaburi. Nasema ili upunguze adhabu ya kaburi ni kumpa Yesu maisha yako jioni ya leo, ni kumpa Yesu maisha yako jioni ya leo. Sikiliza nikwambie, neno la Bwana linasema heri wafu wafao katika Bwana, maana matendo yao yanafuatana nao. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, ukitaka kupata ufahamu, ukitaka kufanikiwa huko unakokwenda, utakapoondoka duniani, mpokee Yesu ukiwa jioni ya leo, mpokee Yesu ukiwa jioni ya leo, mpokee Yesu jioni ya leo ili uwe salama siku ya mwisho. Ongeza makofi na vigelegele kama unanielewa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Mafundisho ya mashetani yamelevya watu. Sasa sikiliza, Ufunuo 13 mstari wa 11. Twende haraka haraka, muda hautoshi. Ufunuo 13:11.
Kisha nikaona mnyama mwingine
Kisha nikaona mnyama mwingine
akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule.
akapanda juu kutoka kwenye nchi, alikuwa na pembe mbili. Huyu ni mfano wa mwana kondoo, tena akanena kama joka. Anatumia uwezo ule wa kwanza.
Ndiyo.
Achia hapo. Yohana anarudi huku katika maono yake, anaona wanyama wanne. Kwanza aliwaona wanyama wanne. Mnyama wa kwanza akapita, mnyama wa pili akapita, lakini anatukuja kumwona wanyama wote walikuwa wakitoka kwenye bahari. Wanyama watatu wanatokea bahari, lakini Yohana anakuja kuona hapa katika wanyama wanne, katika wanyama watatu aliwaona wanatokea bahari. Kwa lugha za kibibilia, Biblia inaposema katika ufunguo wa kinabii kwamba huyu mnyama ni kitu gani, inaposema mnyama, nimekwambia usizalie ni mnyama kama mnyama, hapana. Na hizi lugha zimeletwa kwa maana ya watakatifu walioteuliwa. Ni wewe na mimi leo umeelewa ujumbe huu uweze kuokolewa, uliojificha na watu hawataki kusoma, lakini jioni ya leo imefunuliwa kwako. Lazima umshangilie Yesu makofi na vigelegele. Na nataka nikupe shortcut uweze Kuelewa siri hapa iliyofichwa. Hawataki kusema. Wengine wanaogopa kufa. Wengine tulishakufa zamani. Tumekufa na Yesu na tuko na Yesu. Haleluya, haleluya. Ukinichinja niko mbinguni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sina wasiwasi kabisa. Nikwambie, wanyama, inaposema wanyama inamaanisha ufalme, inamaanisha ufalme ama utawala. Kwa hiyo akaona utawala wa kwanza ukapita, utawala wa pili ukapita. Sasa Biblia inaposema mnyama anatokea bahari, kwa nini atokee bahari? Nini maana ya bahari? Bahari maana yake ni dunia katikati ya watu wengi duniani. Ndio maana unachukua kwa lugha ya bahari. Bahari kwa lugha ya Kibiblia maana yake ni dunia. Unatokea duniani na unazuka dunia nzima. Ufalme unatawala. Zamani walikuwa wakitawala serikali hapa, kwa mfano rais, mfalme alikuwa akitawala dunia. Na zamani walikuwa watawali kwa kupiga kura, walikuwa wanatawala kwa mabavu. Kwa hiyo ukitaka kuwa mfalme lazima upige dunia yote. Tunaona wakina Alexander. Soma vizuri hizo falme, Umedi na Wajemi. Tunaona kina Nebukadneza wanatawala dunia. Sasa sikiliza, lakini Yohana hapa anakuja kuona mnyama wa nne ambaye, mnyama wa pili ambaye anakuja kutokea juu ya nini? Anatokea juu ya nchi. Soma vizuri hapo. Sikiliza vizuri. Yohana analiona taifa la Marekani linakuja kutumika katika nyakati hizi tulizo nazo kwa ajili ya kuirejesha nguvu ya kuwatesa watu wa Mungu. Na ndio maana nataka nikwambie, katika shuruti ambazo katika mnyama huyu ambaye anatumika, Biblia inasema, nisikilize vizuri. Hebu soma vizuri nikuelekeze sasa. Soma vizuri hapo, nimekupa ufunuo, nimekupa ufunguo. Tunaenda haraka haraka tumalize hapo. Hebu soma haraka haraka. Soma mtumishi chap chap. Sikiliza hapa kilichojificha.
Huo mstari wa 12.
Inasema
naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza, mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
anatumia uwezo wa mnyama wa kwanza ndio, Sikilizeni wapendwa, Sikilizeni.
Naye wakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Akaishi.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudia sanamu ya mnyama wauawe.
Inene, Wauawe.
Naye wafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yani jina la mnyama yule, au hesabu ya jina lake.
Nisikiliza. Asiweze kununua. Ana chapa. Yani Kibinadamu.
Hapa ndipo penye hekima.
Imeandikwa
Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, Na hesabu yake ni 666.
Ikoje? Ikoje? 660 na ngapi? Achia hapo. Naomba unisikilize dakika chache, usiondoke. Ndio kenye kiini cha somo hili. Yohana analiona taifa la Marekani linainuka. Na majira gani linainuka? Sina muda kuelezea, lakini nakwambia ndio muda huu. Taifa la Marekani linaungana na Papa. Naongea kwa lugha ya kikubwa sasa. Nanyosha uelewe, uokolewe kwa jina la Yesu usiyeweza kuelewa kwa haraka haraka. Nisikilize vizuri. Taifa la Marekani linaenda kuungana na kiongozi wa Linatumika, linafanya jitihada. Unaona Marekani imejaa nguvu ya kidini, dini ambayo inatumika, dini ya Kikristo, kiongozi wa kidini ambaye anafanya harakati za kutumia lugha moja ili kuja kuleta matatizo ya dunia. Kiongozi huyu amekwenda kila mahala, anasema jamani, amani. Lugha anayotumia ni ya kitakatifu. Anasema tuwe na amani, tuungane, sisi ni wamoja. Lakini watu wakitazama hili neno la kwamba tuungane, tumwabudu Mungu, sisi ni wamoja, tujiunge pamoja, hawaliangalii ndani kuna nini. Katika kikao cha mwaka 2014 Afrika ya Kusini, makanisa yote, madhehebu yote yakakusanyika. Barua zilitumwa duniani kwa viongozi wa madhehebu yote duniani kwenda kuunganisha na kusaini mwaka 2014, 2004 wakaenda kuweka kikao cha saini, madhehebu yote, dini zote duniani wakaenda kutengeneza umoja. Na watu wanaofurahia umoja wa madhehebu duniani wakati ni mpango wa Ibilisi, mpango wa shetani. Nataka nikwambie mama yangu, usikubali kuungana na madhehebu ambayo mengine yanamwabudu shetani. Lazima tutoke kumwabudu shetani, turejee kwenye utakatifu. Bwana anasema jioni ya leo, tusiungane na miungu ya mashetani. Tunahitaji kumwona Bwana kwa utakatifu wetu. Haleluya, haleluya. Sikiliza hatari inayokuja na watu wako gizani. Makanisa yote, dini zote unazoziona hapa ulimwenguni wakaenda pale. Kungekuwa na satellite ningekuonyesha siku nyingine la Kirumi la zamani, taifa la kushurutisha amri zilizo kinyume na serikali ya mbinguni na Biblia zinarudishwa muda sio mrefu. Harakati zinaendelea na zio zinaendelea, ziko ukingoni. Nisikilize vizuri, namalizia. Uchague njia jioni ya leo ya kuiendea, maana kuna hatari iko mbele yetu. Na watu wanasema tunaenda mbinguni, watu wanasema tunaenda kanisani, watu wanasema tuko tuungane. Sikiliza, wamesaini hapo. Wabuza walikuwemo ndani kusaini katika muungano. Wanaoabudu ng'ombe walikuwepo pale, wanasaini, waliunganisha nini? Wanaoabudu wanyama walikuwepo pale, wakasaini. Mafrimasoni na viongozi vyake vyote, mashetani yote walikuwepo, wakaunganisha dini, wakasaini wawe umoja. Wanaoabudu nyoka wakaunganisha pale, wakaunganisha zote imani za mababu wanaongoza kule South Africa kule kuna imani za mababu, kuomba miti, kuomba mawe, kuabudu mawe, na wakawa pale ili kusudi wasaini wawe na umoja wa kumwabudu Mungu. Unabii unasema, na itakapofika hivyo ujue hapo ndipo kunaenda kutokea tukio la kutisha duniani. Na huu ndio muda, na watu hawaamini. Na wachungaji wanasema twende kwa Yesu, kwa Yesu. Hawawaambii watu nini kinakuja. Umoja wa makanisa duniani ni hatari, ni unamleta Yesu sasa hivi. Pale Abu Dhabi wakaenda kuweka makao makuu ya kuunganisha dini. Waislamu na Wakristo wakaunganisha dini moja. Sasa hivi kuna dini mpya ambayo ni dini ya ulimwengu, ambapo Waislamu na Wakristo wanaabudu kitu kimoja. Maana yake pale kulikuwa na uongozi wa kidini ya Kiislamu, lakini ndipo kumeweka makao makuu ya kanisa jipya, dini mpya ambayo inaitwa Islamic. Abu Dhabi ndio makao makuu ya makanisa duniani yaliyoungana duniani, makao makuu ya kishetani kwa lugha nyingine. Abu Dhabi. Ulishawahi kuona Muislamu na Mkristo wakakaa sehemu moja? Sasa hivi wako tayari. Kazi ya Pope kila dunia, kila nchi amekwenda kuunganisha. Lugha anayotumia, tuungane, tuwe na umoja, tumwabudu Mungu, sisi ni wamoja. Sasa sikiliza hatari iliyopo.